Kabisa kabisa kabisa.
Na Wakenya wamehimizwa kuchangamkia fursa ibuka katika eneo la mataifa ya Uarabuni ili kupanua biashara, kuvutia uwekezaji na pia kujenga utajiri. Wakizungumza wakati wa kongamano la fursa za uwekezaji barani Afrika na mataifa ya Uarabuni hapa Nairobi, wadau walisisitiza haja ya wajasiriamali kutumia rasilimali zinazopatikana nchini na hata kutafuta masoko mapya katika nchi hizo. Walisisitiza hasa umuhimu wa kuongeza thamani kwa malighafi za humu nchini, wakibainisha kwamba bidhaa zinazotengenezwa humu nchini zina nafasi nzuri ya kupata bei bora katika uchumi wa mataifa hayo.
Africa has something to offer, and I believe we have something to offer. The Gulf has something to offer, and I believe, yes, they have something to offer. What about bringing these two partners together and allow them and enable them, which is what GAIN is going to do?
Africa is ready to receive and partner with the Gulf because Gulf countries are going to provide the capital exchange between the two regions, while Africa is ready with resources, with the talent.
When you talk about Dubai, it's important to note that you're looking at it from two sides. It's not just us, what you can invest from Dubai, but it's also what is coming from Dubai towards this market.
We have serious gap and opportunity for any investor out there in the Gulf region to come and see how they can plug in and help us capacity build in terms of energy production towards enabling to power these EVs.
Na tusonge mbele mtazamaji. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amekariri kujitolea